Nimekuja jimboni kuja kuungana na nyie kwenye zoezi hili la kitaifa la kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo mmeona, nimeungana na wananchi wachache wanaomalizia malizia kujiandikisha kwenye kata hii na hasa kwenye kituo hiki, baada ya kuwa kundi kubwa lilishatangulia kujiandikisha. Na natamka hili kwa sababu nimepata taarifa hapa na mkurugenzi kwenye kata zetu 22 za wilaya hii au jimbo hili, kata ambayo sasa inaongoza kwa kuandikisha watu wengi ni Nandagala. Nandagala ndiyo kata yetu hii. Hongera sana. Aga makofi yakatosha. Hongera sana. Nimefurahi kwa sababu kwa kweli mmeniheshimisha. Mimi kama mtoto wenu, kijana wenu, kaka nayetoka kijiji hiki kwenye kata hii. Kitendo cha kuongoza hamasa ya kuja kujiandikisha, hakika sitaacha kuwashukuru nyie wakati wote. Sitaacha kuwashukuru viongozi wa vijiji vyetu kwenye kata hii, kwa maana watendaji wa vijiji, viongozi wa serikali za vijiji, bila kumsahau mtendaji kata wetu wa kata Nandagala. Hamasa ya kwenda kujitokeza kwa wingi ina mchango mkubwa wa viongozi hawa, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini na nyie wenyewe kujiandikisha na kuchagua viongozi tunaowaamini wataleta maendeleo. Hivi vitu vinaenda pamoja. Leo nchi nzima kazi ya ujiandikishaji inaendelea na mwisho ni kesho. Na mimi nataka nitoe wito, sisi tulioko hapa tuwe mabalozi wa kauli hii kutoka kwa mtoto wenu, kwamba mimi kama kijana wenu na wasihi tuendelee na moto huu tulioonyesha mpaka jana jioni, wa kuwa tunaongoza kwenye wilaya hii, kwenye kata maarufu kama hii Nandagala. Hongera sana. Na mimi sioni sababu kwa nini mwana Nandagala asijiandikishe, ili baadaye tupate nafasi ya kuchagua kwa kupiga kura tarehe 27 mwezi ujao. Kama kuna mtu amebaki, aambiwe kwamba kesho ndio mwisho, kwenenda mkaulizane nani tayari, nani bado, yule bado aje kuandikisha. Libaki zoezi la kuhamasishana tarehe 27 mwezi ujao kuja kupiga kura.